Ni kwa mara nyingine tena siku ya leo utapata nafasi nzuri ya kujua ukweli. Kama unavyojua kipindi chetu kinaitwa Ukweli Uko Hapa. Hii ni MWK TV, unaweza ukasubscribe, ukalike, ukashare, then kwenye comment unatuambia unatufuatilia ukiwa wapi, kwa sababu tupo duniani kote. Mimi naitwa Gasamba Kani Uji. Siku ya leo utapata nafasi nzuri ya kujadiliana mambo mengi na mtu ambaye inawezekana unamfahamu lakini humjui. Kwa kuwa ukweli uko hapa, utaweza kumjua siku ya leo. Anajulikana kwa jina la André Byadunia. Karibu sana kaka mkubwa, karibu sana kiongozi wetu André Byadunia.
Asante sana, asante, asante sana,
Karibu na uweze kukaa.
asante.
Habari za masiku.
Tunashukuru Mungu, tumeona kumekucha.
Habari ndio.
Uvira ndo hivyo tena, jua limetoka, lakini tunasema asante kwa sababu hatujasikia matatizo ya masasi kama gisi tunaizoea.
Ndio. Tumepata shida sana kwa kupata. Yaani mpaka tufike hapa leo ni kama mwezi mzima, eh?
Kama mwezi mzima unajua tunakuwa kwenye kampeni, mara na mara tunatoka hapa town tunaenda vijijini kutafuta sauti, lakini tuko sisi ni wazoefu wa watangazaji, hatuwezi kosa.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Ndio tumesema leo tuwapatie muda wote ambao mnataka tuzungumze.
Tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa ujio wako. Sawa sawa. Tutuanzie hapa. Tunakufahamu kama André Byadunia. Ndio jina lako kamili au
Jina langu ni Byadunia Mashaka Andre.
Byadunia Mashaka Andre?
Byadunia Mashaka Andre. Byadunia ndo jina langu, Mashaka ni jina la baba yangu na Andre ni jina la babu yangu, yaani mzazi ambaye amemzaa baba yangu.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa kuja kugeuzwa André Byadunia, kuna bo, unajua wazungu wameshatudomine sana. Kuna nafasi wanakuambia mpaka uanze na preno, kisha uanze na no, umalize na post no.
Preno ndio. Poste no.
Ndio akageuza geuza vile, sasa watu wakaizoea tu André Byadunia, lakini zote ni jina zangu, lakini kabisa kabisa kwenye vitabu vyangu vyote vyeti vya masomo wanaandika Byadunia Mashaka Andre.
Andre. Sawa sawa.
Ndio.
Wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Uvira.
Uvira hapa pa mjini au?
Mimi ni mzaliwa wa Uvira mjini hapa, lakini nimezaliwa kwenye hospitali ya Lemera.
Sawa sawa.
Kwenye hospitali ya Lemera miaka iliyopita, tariki 7 mwezi wa 7 mwaka 1978.
78. Sawa sawa.
Yani 1978.
Ni 1978.
Nani sawa tatu ziko mdate de naissance yangu.
Ah! 77. Oh, ya kabisa.
78.
Naziona.
Ndio.
Na umetoka kwenye familia gani? Familia ya kimaskini, familia ya kitajiri au ya maisha ya kati kwa kati?
Sikutoka kwenye familia maskini zaidi, nimetoka kwenye familia ambayo watu wanaweza kula asubuhi na saa sita na wanakula jioni. Na nimetoka kwenye familia ambako baba kabisa hakuwa anajiweza sana, lakini alijitahidi kusomesha watoto.
Watoto wake ndio.
Tumezaliwa watatu tu, mimi ndiye mkubwa na mdogo wangu na dada yetu.
Ndio.
Unajua mama yetu alikuwa anazaa sana kwa mambo ya operation. Sasa ule wakati wakasema, wakamwambia mzee, ukaendelea kuzaa, mke wako akiendelea kuzaa utampoteza.
Oh. Sawa sawa.
Ndo baba akasema basi naishia kwa wale watatu, Mungu akinipa atanipatilia kwa wale watatu.
Sawa sawa.
Na hakuoa mpaka kisa alipokufa hapa 2021, na hakuoa, lakini tunabakia na mjane mama yetu, tunaendelea kumtunza.
Ndio. Mama bado yupo hai.
Mama yupo.
Baba kipindi cha uhai wake alikuwa anajihusisha na kazi gani?
Babangu mzazi alikuwa fundi seremala. Alikuwa ni mtu ambaye anasukuma mbao, anatengeneza menizie, ndio ilikuwa kazi yake, na ilitufaa kabisa kwa sababu ilitulisha, ilitusomesha.
Menuisier. Ndio.
Mimi mwenyewe nimefanya chuo kikuu ile ile kazi na mambo mengine, na mama yetu alikuwa hana kazi, anafanya mausha bunga mpaka leo anausha unga.
Mpaka leo hii.
Watu wengi wanawajaga mama yake Andrea anapaswa kuwa iko na pesa mingi. Mimi mwenyewe sina pesa za mfukoni. Mimi najua kwamba niko na pesa kwa sababu niko na watu.
Uko na watu ndio.
Ndio pesa hizo. Sasa mamangu naye kawaida yake anachuuza unga tu, anajilisha, mimi namsaidia kidogo kidogo, ninapo mimi ni mwalimu, pata kidogo namsaidia, inamuweka.
Ndio.
Lakini baba kabisa alikuwa ni fundi seremala.
Sawa. Tuzungumzie kidogo elimu. Hatuna mashaka utakuwa umesoma. Wakati ulikuwa unasoma, ulisomea wapi?
Nilisoma shule la msingi hapa Uvira kuanzia darasa la kwanza mpaka la sita.
Ndio.
Nikapata ile wanaita Epe Kasenga kwa Papa Kavuye, na ndo signature wa bulletin zangu zote kuanzia darasa la kwanza mpaka la sita.
Ilikuwa kwenye shule gani? Pepe Kasenga. Sawa. Mpaka la sita, ndio.
Na la juu hii tunaita sekondari nimepata kwenye Institut Kalimabenge, ilikuwa bado nyasi kabisa Kavimvira, nikapata diplome pale.
Sekondari ndio. Ya Kavimvira.
Lakini ifo ni precise kwamba ile diplome yangu nilipata mwenyewe, tulikuwa wanafunzi 50, nikaipata mwenyewe na alama 50.
49 wakakosa.
Wakakosa. Na walikuwa wananiambia, wenzetu walikuwa wananiambia tu tunaona hii diplome itakuwa tu yako wewe, parce que huko tuko tunaona mambo yako ni mengine mengine.
Hongera sana.
Na kweli nikaipata 50% ndo nimepata nayo diplome yangu. Wenzetu wakakosa, nikawaencourage tu muendelee kusoma, na nikaanza kuwafunza tena mimi mwenyewe.
Sawa sawa.
Kwa sababu nilikuwa najikaza sana mbitu ya hesabu. Sasa mwalimu ambaye tulikuwa naye akaenda, Préfet akasema njoo usaidie wenzenu, na wenzetu wakasema ule atatusaidia.
Njoo usaidie wenzako. Ah, ndiyo, ndiyo.
Nikakuja kuwasaidia ule mwaka wakapata 40.
Ah!
Unaona kama ndo mambo ya Mungu hiyo.
Eh.
Nilipata nipapatia kura matematiki, wapatia kura statistike na zingine kuru fulani fulani, na wakapata
Mm. Mm. Sasa na chuo kikuu sasa
40. Chuo kikuu nilisoma kwenye ISDR Bukavu, nilianza 2003 nikapata 2008 ndo nimaliza masomo, nikapata licence yangu.
Ndio.
Na ile licence tulikuwa watu darasa la kwanza J1 tulikuwa wa étudiant 1500 na wanafunzi na wa étudiant sita, 1506 étudiants.
Mm. Mm. 1506. Mm.
Na hiyo wakati nilifika huko nilichaguliwa kuwa msimamizi wa vijana wote wa étudiant ambao walitoka Bukavu, ambao walitoka Uvira, ambao wanasoma ISDR Bukavu.
Uvira ndio. Bukavu.
Nikawasimamia yapata miaka 4.
Sawa sawa.
Na huku kote huku nilikuwa napita kwa sekondari, nilikuwa nakuwa commandant de l'institut, chef de classe, mambo mengine.
Chef de classe
Na mubali wote wenye tulitumika nabo ku J1 tulipata wachache sana kama 15. Nilikuwa kati yao.
kati ya wale 15.
Na alama 69 na vipande kama 3. Unaona kama parcours haikuwa mbaya.
Ndio.
Darasa la pili, parce que unajua ku université unakuwa na première session, deuxième session. Mimi nilikuwa napita kila mara ku première session na nilikuwa napata kabisa na masauti na alama za mingi, yani ma 65, 68.
Mm.
Na nikasema sitamaliza masomo sijapata distinction, kwa sababu nilikuwa na shauku sana ya kufundisha ku université.
Distinction ndio. Sawa sawa.
Nikasema hawawezi kunikamata na sina distinction. Nilikuwa natumika sana hii miguu ambayo unaiona hivi, nilikuwa naitia kwenye bassin na maji usiku nasoma, kwa sababu nilikuwa najua nikikosa huu mwaka d'abord nilienda kusoma nimeshaoa 2003, kwa sababu akili yangu iliniambia kwamba mzee ametuzaa wadogo na sisi lazima tuzae.
Kwenye baseni na maji. Mm. Sawa sawa. Tuzae ndio.
Nikaoa 2020, 2001, nikazaa mtoto wangu 2001 wa kwanza, ndio, lakini alikufa.
Mtoto wako wa kwanza. Sawa sawa.
Mungu akanipa mwingine 2004, ni binti wangu naye yuko kwa universite leo.
Pole sana. Sawa sawa. Hongera, hongera.
Yeye ni naye wanamuita BYADUNIA Providence. Na leo nimeshazaa, niko na watoto wanane.
Sawa sawa. Hongera.
Na kwa kumaliza masomo ile licence yangu, nikamaliza licence yangu na distinction ya 73%. Na wakati nimaliza, wakati wanikamata, wakaniangaje ku ISDR Uvira tangu mwaka wa 2011.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nikaanza kutumika pale, na niko mwalimu na mimi naendelea kupatia watu wengine elimu kidogo kidogo.
Sawa sawa. Hapo hapo baba marehemu, Mungu amrehemu popote pale alipo, alikuwa ni fundi seremala.
Asante. Ndio.
Tunazoea kuwa Afrika tuna zile tabia za kurithi kazi za baba zetu. Ulipotoka chuo, wewe kuwahi kufanya kazi za ufundi seremala?
Hapana kutoka chuo, nilienda chuo nimeshaacha hizo kazi.
Uliwahi kuzifanya zile kazi?
Nilizifanya, na hapa sasa ukiniambia nitengeneze kabisa naweza kutengeneza.
Sawa sawa.
Hey, ninajua kutengeneza kitanda. Paske baba alituambia, mimi sikupata bahati ya kusoma. Mamangu hakusoma, baba hakusoma.
Ndio.
Baba akasema hakuna ingine nitawaachia kama heritage kazi hii.
Mm. Hii kazi ya mikono.
Mdogo wangu yeye aliendelea na ile kazi, alijua kabisa ni fundi seremala wa mzuri.
Sawa sawa.
Lakini mimi kilichonivunja moyo ni kwamba wafundi seremala wanasema uongo sana.
Mm.
Ulikuwa unakuta baba anakuja kumdai asubuhi, mwalikia asubuhi haiko natakia magharibi.
Mm.
Na wanaanza mambo ya kupigana, kushtakana, kwenda kwa polisi. Sasa mambo hayo mimi nakuwa na roho ndogo sana, sizowei. Nikamwambia baba, hii ndogo utanifunza? Hapana, mimi nenda somo.
Ulihofia kuwa unaongea uongo, kuwadanganya wateja.
Sitaki kabisa ile mambo, sitakaki. Kwa sababu baba akifika, mtu anampatia kazi, nitengenezee kitanda.
Sawa.
Anaanza tengeneza. Inatapotaka kuisha, mwingine akija anaitafuta ile kitanda, baba anamuzishia.
Anamuza. Sawa sawa.
Sasa yule mwenyewe alipanda pesa mbele anaanza kudai. Naona kitanda yako tu mwenyewe ndani fungulo ya depo hayakuya ngoya. Nikasema hapana, hii kazi mimi siizoi.
Sawa sawa.
Na wakati nilipofuata wimbo moja wa Luambo kama Luambo wa Kiadi, muongo, mlozi kama na mchawi ni watu wabaya, nikasema sasa hiyo mimi sitaki.
Mm, mm. Na mchawi ndio.
Hiyo mimi sitaki, mimi sitaki uongo, sitaki mambo ya mashtaka.
Sawa.
Nikaijua tu lakini sikuiendelesha. Wewe jiulize, mimi nilioa, lakini nikapata tena bidii niende nisome, kwa sababu nilijua kwamba hii kazi tutakorogana na watu, acha niende nisome.
Ya kuendeleza ndio.
Na ndio nimeenda kusoma.
Sawa sawa. Mm. Nimesikiliza kwenye wakati unasoma mpaka hapo ulipofikia, ulikuwa una nyota ya uongozi, chef de classe, commandant de l'institut, mpaka chuoni pale ukawa na sawa sawa.
Ndio. Na nikakuwa chef de promotion kwa masomo.
Kwa hiyo una nyota ya uongozi ndani yako.
Ndio.
Tulikufahamu sana, jina lako lilikuwa kubwa baada ya kuwa mratibu wa shirika jipya la kiraia. Mpaka ulipofika kwenye shirika jipya la kiraia, ulianzia wapi? Ilikuwa papu mpaka pale au kuna sehemu ambako ulipita pita mpaka kuja kufika pale ambapo jina lako lilikuwa kubwa zaidi?
Asante sana. Ndio hiyo nilisema tutapata muda wa kuzungumza kabisa.
Ndio, ndio.
Nilipomaliza shule Mwaka 2007 2008 nilikuwa nina observe tuko kwa masomo, tunasoma na Wanande, batu ya Ituri tulisoma nao, watoka kule wanakia soma SDR Bukavu.
Bukavu.
Bengine bako na batu yabo huku, batu ya Walungu, Kabare, Ijwi, Kalehe, bako na bandugu hapa Uvira.
Sawa sawa.
Me wakati mko kwa masomo mnaikala kuba, anakwambia eh bwana, hivi tunatamaliza masomo, naenda tumika kwenu. Bwana mkubwa ni responsable wa organisation internationale fulani, organisation nationale fulani, ni chef de service wa service étatique fulani. Nikimaliza sha naambia kazi yangu iko tayari, nitaenda tumika.
Sawa sawa.
Sasa mimi ikakwenda nikera. Wakakuwa na wazo wako nanambia, wako naambia kama mtu ambaye labda hana akili. Mimi ikakwenda nikera sana. Kwanza mimi najiangalia kwa nini nimetoka. Niko familia, maisha kawaida.
Maisha ni ya kupinga njaa.
Sasa sisi wenyewe hatuna ndugu zetu ambao walisoma mbele. Sisi ambao hatuna wajomba ambao wamesoma, ambao wana makazi, kesho tutakuwaje?
Sawa sawa.
Nitakuwa pioneer haya mambo, nitapiganisha haya mambo. Wakuwa wanapatia watu kazi kufuatana na elimu zao. Hapana juu ndugu yako anatumika na wewe uje utumike. Babako anatoka na wewe ukamate hata kama hauna akili. Nikasema ile nitaipiganisha. Na wakati nitoka Bukavu nilicréer organisation wanaita Dynamique Intellectuelle du Territoire d'Uvira pour le Développement. Kunaitwa D2 bar Développement. Tukapanga bureau, ilifanya mambo mengi hapa.
Ilikuwa mwaka gani hapo?
2008 tulipata statut na règlement intérieur na mambo mengine ya serikali kuturuhusu 2009.
Sawa. Sawa.
Tukaanza, lakini tulikuwa tumeanza kutumika deja.
Sawa.
Nakumbuka wakati mmoja tumeandaa maandamano mengi sana, kwa sababu hiyo ilikuwa ni mambo yangu, niko champion kabisa katika mambo ya kufanya maandamano.
Maandamano tutafika hapo ndio.
Lakini hakuna mtu yoyote tangu ile wakati ya Dito tulifanya maandamano kama 6 7 hivi za kufukuza wa administrateur ambao wanaleta leta watu ambao wako wa hapa, maorganisation zina recruter watu kutoka mbali kuwaleta hapa kuja kutumika. Kweli kila mkongomani anapaswa kupata kazi, lakini kuna kipengele cha katiba, hapana katiba, sheria moja ya 2001 inasema kwamba kama mtaleta mtu mwingine kuja kutumika mahali ambako mnatia kazi, mkamate kwanza wenyeji 60%.
Ndio. Cha katiba. Wenyeji. Sawa sawa.
Kama mkuwakamata, kama mnakosa wale watu ndio mnaweza kuleta watu nje. Nilianza kupiga hayo mambo vita na wajene walipata kazi na walitumika.
Ndio.
Ilifika wakati banaenda kunichongea sasa kwa koloneli mwalikuwa hapa Rugai. Anasema kiana mwana tusumbua hapa sana, maorganisation sienda kumuona. Rugai akatafuta anione.
Sawa.
Nikasema naosha kwa mtu mbaya kwa sababu nakumbuka wakati waliua hapo tunakuwa saa 2013.
Sawa.
Wakati wanaua watu Mutarule, hiyo wakati president wa bajene hakukuwa Uvira, hakuwa na existe.
Ndio.
Kulikuwa organisation ilikuwa na SOGEDI, ndio ilikuwa na chapeauter bajene yote. Hiyo société civile kulikuwa force vive, mais haikukuwa na nguvu kwa sababu ilikuwa ni kitu moja iko kama inféodé ku pouvoir.
Sawa sawa.
Ni mimi nilikuwa nasikilika kama president wa Ditu, lakini sikuwa nazoea media. Sikuwa nazoea kusema kwa radio, nilikuwa nawaza tu kazi zangu nilikuwa nazifanya kwa faida ya raia, sina besoin ya kujulikana. Lakini watu walinijua sana. Ukitaka kupata mwenye atakusemea kuparike ku polisi, muone Byadunia.
Byadunia.
Nilifanya ile kazi sana kabisa. Tumeandaa maandamano wakati mmoja hapa kufukuza organisation moja. Rugaya akasema ule Andre afani mkamate, mfungi.
Sawa.
Nikaambia ile organisation tunakupatia tu 2 jours uende, kama utaenda hautapitaga mwa hii barabara. Tukafanya maandamano. Tulipigwa masasi kuanzia kilalo ya Mulongwe mpaka Kakungwe kudodan. Kuna wakati mmoja wanasemaka dawa dawa dawa, kweli Mungu anasaidia. Tulipigwa masasi hivi. Wanajeshi wanarudi nyuma.
Nyinyi mnasonga mbele.
Sisi tunasonga mbele. Lakini nikija kuona tukiendelea sana tutapata shida.
Sawa sawa.
Nikaambia wajene warudie.
Turudi nyuma.
Wakati waliua watu sasa Mutarule, Rugai akauliza eske niko kule Mutarule parce que il faudrait nikuwe pale comme responsable wa ba intellectuel ya Uvira. Ndio akamwambia iko, mumwambie asifike Uvira kwa sababu mbele ya kuzika watu il faudrait kuja kukamata sanduku huku tuende tuzike watu kule.
Huku Uvira. Sawa. 2013 hii.
2013 tukakuja mimi na marehemu Père Sonam Baleke, president wa assemblée Emile, tukafika mpaka ku bureau ya territoire.
Sawa. Ndio, ndio.
Tulipoingia mu bureau ya territoire, Rugaya akapana ordre, yule colonel akapana order kwa wanajeshi wake, yeyote yule ambaye atatingizika, kila position mtu anaikala hebu naenda baki hebu mtu atatingizika mpige masasi. Mie Baleke na wenzetu wa wajene wenyewe walikuwa naikala mule. Ndo ya kwanza mimi naona mtu anajichanja na ukucha. Unakamata ukucha unajichanja, anakupatia dawa ya maimai unaweka ndani. Haujui kama itatumika kitu umejichanja madawa.
Hapo hapo.
Mule mule mu bureau administrateur.
Kabla tujaendelea hapo, marehemu Baleke Emile alikuwa ni nani?
Alikuwa president wa assemblée.
Alikuwa tayari ashakuwa president wa assembly.
Ndio, kwa sababu president iko president wa assemblée depuis 2006.
Ndio, yap.
Unakumbuka alichaguliwa 2006 na akapita na kuwa president wa assemblée na alimaliza iko president wa assemblée.
Ndio nakumbuka, ndio. Ndio. Iko president wa assembly, ndio, nakumbuka.
Voilà, donc alikuwa president wa assemblée.
Ndio.
Tulikuwa naye mule. Ule Colonel Rugai hakusikia hata haya kusema kwamba niko na president wa assemblée provinciale, niko na president wa intellectuel ya Uvira, niko na president wa jeune ya Plaine, niko na hakuna mwenye atatingizika, piga masasi.
Sawa sawa.
Samba anakuambia ndugu yangu na wasikilizaji ambao wanatusikia, ilikuwa ni hatari. Tumejichanda na ukucha.
Na ukucha. Kiwembe kinatoka wapi muda huo?
Ukucha. Wewe utatoa wapi? Amepana oda. Wanajeshi wako pale kueskalia bureau ya territoire pale. Na bunduki hivi.
Naona pale. Ndio.
Wanatusubiri tutingizike. Bajene ambao tutoka hapo Mtarule walikuwa pale kwa ekonoma. Wako na mipanga, vingine viko na mikuki, vingine viko na fimbo. Wanasema balipata habari sasa kama tulisha kuwa prise en otage, wakaanza kutomboka nje. Akarudia akauliza, ule Rugai akarudia akauliza, Andre iko wapi? Sikusema.
Kwa alikuwa kufahamu kwa sura.
Nikanyamaza. Alikuwa na alitoka hapa na tangu alikuwa general alirudia tena hapa kama 2016. Ukimwambia foto yangu hawezi kuonesha hayo, hanijui.
Sawa sawa.
Mungu anisaidia kwa hiyo, kwa sababu hanginipiga hata masasi hadharani. Mungu akanisaidia. Kwa sababu alinifunga ashakuwa general, alisema ukiana depuis niko colonel alinisumbua sana, nitamfunga.
Alinisumbua sana.
Nililala siku moja mkasho na wazo ulikuwa ushakuwa hapa 2018.
Ndio. Ndio.
Bas Mungu akasaidia, sijui nani aliandika message kule nje, tango foro akaita, akapana oda wale watu waachiliwe kwa haraka. Akakuya iko na kisirani, nani iko na telefone kati yenu, nani iko na telefone hapa mwenye aliita general?
Sawa sawa.
Mko na bahati, na wapatia dakika 5 mtoke hapa. Samba, ule mlango wa administrateur tuliupigania kutoka nje. Kupigana kutoka nje.
Ya.
Tukatoka nje. Emile akaniambia twende, akaniambia twende Kasenga. Tukaenda kwa Wazuri na wale bajene wacha tomboka. Akanunulia ng'ombe moja, akanunua masanduku, tukatia mgari, tukaenda kuzika watu.
Mtaru.
Tunafika Kiliba, tunakutana na wajene wanakuwa kwa mamoto, banakubalisha sikia kama tumekuwa sequestre, tukawasimamisha. Batuambia basha wakamata, twende turudie.
Turudi.
Tukarudia tukazika, tukaendelea na mambo yetu. Yaani tukafanya ile mambo, tukatumika kabisa. Hapo ni 2012. 2013 sasa ndio watu wanasema no, yafaa hapa tufanye uchaguzi wa kutafuta nani atakuwa kiongozi wa bajene.
Wa bajene ndio.
Ndio akasema bwana, si hakuna mwingine tutachagula bwana ANDRÉ BYADUNIA.
Andrea Andrea.
Kuna kuonekana mwingine kandida, bajene wakasema tutanommer tu André, wakasema, nikamwambia mimi ma nomination sitaki, twende kwa election. Tukafanya election le 25 le 25 mwezi wa 3 2012. Tukachagula, nikapita. Ule mwenzetu nikamshinda sauti 192 sana na ndevo.
Sasa
Nikaanza kutumikia bajene, nikatumikia bajene. Ilifika wakati moja, bon, nikapata kazi Bukavu.
hapo bado D2 ipo.
Hapo D2 ipo, hapo nimeacha sasa mwingine kiongozi ku D2, lakini maréunion zote naenda ka participer kuwapatia maorientation namna gani, kwa sababu nilikuwa shakuwa na experience mwa ile vitu na kuwapatia maorientation kwa sababu naweza kuwa na plaider kufanya ma plaidoyer ku niveau ya maorganisation juu bajene wapate kazi, na ilisaidia sana.
Sawa sawa. Una sawa sawa. Ndio.
Na mimi nikatumika mwa ile organisation ya bajene kusaidiana, jeune anapata kazi tunamfanyia recommandation, anamkamata. Na kama tunaishi leo, wengi wanatukumbuka kwa ile kazi tumefanya, wanatupatia kila kidogo kidogo tunaishi. Alors tukaanza kutumika vile, tumefanya kazi. Ilipofika mwaka wa 2015 nikapata kazi. Nikaita bajene, nikamwambia mimi napata kazi. Ingawaje niko mwalimu, niko napata pesa kidogo kidogo, lakini hainitoshi kabisa. Bajene wakaniencourager, umepata kazi, nenda.
Ilikuwa ni kazi gani na ulipataje?
Hiyo hapo sasa nikaenda kutumika Bukavu. Nikapata kazi kwa Dr. Mwanza ambaye namsalimu d'ailleurs de passage. Akanipatia kazi ya kukuwa secrétaire, yani mwandishi wake binafsi.
Hiyo kazi ilikujaje sasa? Hiyo kazi ya Dr. Mwanza.
Mwanza alikuwa ministre, alikuwa waziri kwenye jimbo, kwa ministre wa santé, wa afya.
Ndio. Waziri jimboni wa afya ndio.
Akasema niko na besoin ya secrétaire particulier, alikuwa anakuwa makazi zingine haonekani, niko na besoin kitu tumike pamoja. Nikauliza bajene, wakasema hakuna shida, haiko société civile, kwa sababu kitengo cha bajene hakiko vraiment partie prenante ya société civile, kwa sababu bako régime arrêté ministériel ambayo inabarégir. Donc unakuwa unatumika sawa sawa na administrateur akisema ufanye hiki unafanya vile. Wajene wakaniambia wende tumika. Nikaenda kutumika Bukavu miaka miwili, de 2015 à 2017 nikadémissionner kwa sababu ulikuwa mshahara tena hakuna.
Sasa.
Nikarudi na ndo imenisaidia, lakini kujiinua kidogo, kwa sababu pesa ambazo nimepata zimenisaidia kuuza ka kiwanja nikajenga. Imenisaidia kidogo.
Muda huo uko sekretari wa Dr.
Secrétaire particulier wa Dr.
Mwanza.
Mwanza ni kwa sababu nilikuwa napokea kapesa ka kutosha kidogo, nikanunua uwanja nikajenga.
Sawa.
Hiyo napaswa kuiambia watu kwa sababu wengi wanasemaka alijengaka namna gani, alitoaka pesa wapi za kujenga. Yafanya mwambie watu pesa zangu zitokaka wapi, na hata mshahara ninausemaga kabisa ambao nilikuwa napata ule wakati 2015 nilikuwa napokea dola 1000, 1250 dollars.
1250.
Na ile wakati hapa Uvira parcelle ya 4000 ilikuwa ni parcelle, na nikauza parcelle ya 4300 na nikaanza kujenga.
1250. Ndio, ndio.
Yani ndio kwenye niko. Watu wengi wanajiuliza alijenga kaje, hana kazi?
Sasa
Hapana, nilikuwa na kazi ya miaka 2, nilikuwa napata 1250 dollars. Hapo bado mission. Kuna wakati nilikwenda mission napata 3000 dollars na mimi nakuja najenga. Yani ile ma question ni ma question watu wanajiulizaka, lakini leo nimewapatia jibu.
ulipataje hela ya kujenga? Ndio.
Nimepataje hela ya kujenga, lakini hiyo ndo kazi imenipatia namna gani nimejenga.
Sawa sawa.
Na huo wakati wote bajene walikuwa nakuwa na besoin yangu, na Dr. Mwanza alikuwa ananiambia kila mara ushuke Uvira kwenda kubakia na bajene. Nilikuwa nakuya kabisa, nilikuwa nakuwa permanent hapa, sababu Mwanza alikuwa anazunguka sana, enda Kinshasa, enda fasi nyingine, ananiambia na wewe uende kunyumba, na nilikuwa natoka sana.
Sawa sawa.
Alors ile wakati yote vile nimetumika, nilikuwa tumika na bajene, kwa sababu wakati nitumika pale nilipata bahati ya kumjongea Mwanza sana na nimepatia bajene kazi, kwa sababu wakati nilifanya ile miaka 2 pale, siwezi kosa kukuambia kwamba nimepatia hata wajene 30 kazi, waganga.
Sawa sawa.
Yeye alikuwa waziri wa afya.
Ndio.
Bajene huku kwetu wanaandika mademand, ananiuliza tufanye, ambia hapana, patia watu kazi. Yeye ndo anasignature, anasinye bamubebe. Ku general tuwezi kosa watu sita, kwa mahopitali zingine tuwezi kosa watu wa laboratoire, nafasi nyingine maskai bora, nafasi nyingine tumewatia mkazi.
Ndio.
Siwezi anza kwenda kubarabara kuambia watu mimi ndio nimepatia mtu fulani kazi, lakini wenyewe wanajijua. Wanajijua, na kwa sababu wanapitaga wananiambia mzee, tunashukuru mkuu, mtu ataniletea 1000, mtu atanipatia 100, mtu atanipatia 50, inanisaidia kidogo kidogo, kwa sababu ni kazi nimefanya wakati nilikuwa, na siwezi kuregretter kwa sababu passage yangu ku ministère ilipatia bajene kazi.
Ndio. Sawa.
Lor, wakati ulikuwa ile nikadémissionner ku ministère nikarudi Uvira. Bajene wakasema société civile inabakia haina kazi, lakini nirudi nyuma kidogo. Nilisema kwamba société civile Force Vive haikuwa inafanya kazi kama gisi tulitarajia.
Force vive ndio. Inavyotakiwa ndio.
Ndo tukamuita, mimi ndo nimemuita Bitakwira, ministre ambaye ni honoraire leo, nikamwita nikamwambia sisi société civile huku inatusumbua, tunatafuta kufanya election, lakini meya wa leo Kiza Muhato ana bloqué, yuko Kigoma, hawezi kufanyisha maelection na yuko Kigoma.
Honoraire ndio. Kipindi hicho yeye ndo alikuwa mratibu wa Société Civile Vive.
Yeye ndo alikuwa president wa société civile Force Vive.
Sawa sawa.
Lakini wakati alirudi, wakati alisikia kabisa ba jeune wanatia pression après ma election yangu kuwa president wa ba jeune, faudrait tukuwe na société civile ya nguvu ambayo itatumika na mie comme pression kwa serikali. Kiza Muhato akarudi akaorganize ma election hapa ikafanyika, lakini mtu ambaye tulikuwa tunatarajia kupita hakupita, kwa sababu walifanya en catimini, hatukujua kama ma election itakuwa organisée. Majaliwa akapita.
Sawa.
Majaliwa akawa ni mtu kabisa wa karibu sana na Muhato, yeye ndo anampatia ma instruction, utafanya hiki, utafanya hiki. Sasa tulio tulikuwa tunaisubiri haikufanyika. Pression kwa maorganisation itupatie kazi, pression kwa serikali ifanye kazi kwa faida ya raia, barabara imekufa, haikuwa inafanyika. Ndio tumemuita mheshimiwa waziri.
Aliyekuwa waziri.
Kulikuwa mimi, Mzee Bitahwa na bwana Bienfait Basimango, tumeikaa tukasema ni nini, na hapo tulisha créer parlement des jeunes. Parlement des jeunes haikuwa na nguvu tena. Bakanambia uende kule, tukamtia kiana mwa wanamuita Bya Dunia naye Meshaki. Haikuwa na nguvu kwa sababu bo haikutikisa kabisa. Ilipofika ile wakati Bitakwira akatuambia hakuna shida, mwache niwatafutie, ndio akatutumia statut ya nouvelle société civile. Akaituma boîte mail yangu, akaituma boîte mail ya BFA na boîte mail ya Mzee Bitawa. Tukaretirer ile document, nikaibakiana, nikaita réunion kuditu. Kwa sababu wakati nilipita comme président wa jeune, administrateur alikuwa pale hakunitaka.
Alikuwa nani kipindi hicho?
Ile wakati alikuwa ni Wabunga Singa Zebede, na alikataa kwamba hawezi kunikubali.
Sawa sawa.
Wabunga Singa Zebede, Lunganga Lenga, quelque chose comme ça, Samuel Lunganga Lenga, entre wale wawili. Akasema siwezi kuentériner huyu parce que niko na passé yake, anaorganiza kama maandamano sana, nakimbiza kama administrateur ya territoire. Nikimpatia document ya kumreconnaître atanikimbiza hapa. Basi Bitakwira alipotuma ile document, nikaita réunion kuditu, Batu wakanambia weye utoke kwa bajene uende ku société, ku nouvelle société civile comme coordonnateur. Nikamwambia hapana. Mimi nishakuwa natoka kuwa ili juzi na bajene. Nikienda tena leo nitoke tena bajene ende mu société civile. Beba nipatia confiance, watanipatia confiance. Tutie mtu mwingine. Ndo tunakuwa mu nouvelle société civile.
Sawa, tunakuwa mu nouvelle société civile.
Hapo sasa ni 2013.
Sawa. Sawa.
Ndo tukamweka Robert Shemahamba.
Ndio, namfahamu vizuri sana.
Kuditu. Mimi ndo nilikuwa na president ma réunion zote. Wakati tuko tunazungumza, kuna kijana mmoja anamuita Kolombi. Anaishi Kuruti Mwami. Akakuwa mwingine kijana mwa mrefu, akatuambia bwana mwana anamaliza masomo naye anapenda kujiunga na sisi, anaweza kutusaidia. Tukamuuliza wewe ni nani? Akasema mimi naitwa Misare. Mimi ndio Claude Misare.
Ambaye ni mheshimiwa sasa hivi.
Ndio. Hiyo ndo historia, ndio, hiyo ndo historia.
Mheshimiwa mbunge Claude Misare. Sawa.
Mimi ndio naitwa Claude Misare. Unatumika wapi? Akasema mimi natumika na organisation inaitwa Fraternité Kivusienne. Hiyo Fraternité Kivusienne ni organisation ilikuwa tumika Lubumbashi na mwenzetu Kimara tulikomala naye hapa Mwaveni Kalehe. Ah, okay, karibu. Hivyo unajua kuandika, tunakuwa basi katibu. Ah, secrétaire.
Secrétaire wa nouvelle société civile.
Tukakamata wa Nouvelle Société Civile.
Sawa.
Tukakamata Robert Shemahamba tukamtia coordonnateur.
Ndio.
Tukakamata La Douce, dada moja wa Kalimabenge, tukamtia adjointe wa Robert. Première action, nikamwambia sasa mtafute bureau. Akatoka kwenye tulikuwa ku Ditu, Ditu ilikuwa na bureau kwa Avenue Kitundu pale Kasenga Kakombe.
Ndio.
Wakahama wakuja kukamata bureau kwa Bwisha Bwisha. Unavuka kilalo ya Mulongwe, kunakuwa kanyumba ka etage pale kwa Avenue nani, pale ndio kulikuwa bureau ya kwanza.
Napaona.
Lakini walianzia kwanza mwa Avenue Kalehe ngambo ya chini, bakatoka pale wakapanda pale juu. Tukafanya activité ya kwanza kwa sababu médecin chef de zone wa Uvira alikuwa na matatizo mengi na waganga na mambo ya kula pesa. Tukasema tufanye action ya kwanza ambayo itasaidia waganga wajiretrouve mkazi ambao wako nafanya. Lakini mimi kama technicien, kulikuwa colonel mmoja anamuita Mbangi Joseph. Leo yuko Lisala, tunaongeaga naye sana.
Sawa.
Nikasema nishasikia mamenasi kwamba atapiga watu masasi. Tulikuwa tujajua bombe la lacrymogène njoo nini.
Sawa sawa.
Na njoo ya kwanza zinafika Uvira. Nikasema mimi acha ni muinfiltre huyu colonel nijue nini kitafanyika kesho wakati ya maandamano. Hapo mimi niko president wa bajene, sipashi kuapparaître maandamano kwa sababu ninakuwa kitengo cha serikali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikaenda kumuona Mbangi. Mbangi akanambia bale watu yako bale, kesho njo ndapima koma lacrymogène na washaka mu macho. Ilinibidi nije niambie wenzetu. Nikawakuta huko kwenye mkutano, nikamwambia bana mkwe hange, mtaenda mkwe prida. Huyu bwana atapiga. Mkwe prida. Wao wakasema ah, uko tre ulienda kumuona juu ya nini? Ongea tufa. Niambia papa, nilienda kumuona paske mliandikia serikali kwamba mtafanya maandamano. Administrateur ashapana ordre kwa polisi iwasifukuze. Sasa mimi nienda kuinfiltrate nijue nini naendelea. Wakasema tutaifanya tu. Hakuna shida, muifanye tu, mimi naambia tu kwa prudent. Walifanya. Fika Kakungwe pale kudodane, wanafika pale ku radio Le Messager pale ku bureau yetu, wanaenda polisi inakuya, polisi haikusubiri. Polisi anaanza kupiga lacrymogène masasi juu, mambo mengine ilikuwa ni ajabu. Bajene bakabomoka.
Hapo tunakuwa mwaka gani?
Hapo tunga tu 2013.
Sawa.
Bajene bakabomoka, kila mtu kuingia mnyumba kutafuta, bakakia ku bureau, bakasakaje bureau ya Nouvelle Société Civile. Kosa ambalo amelifanya Robert Shemahamba, akakimbilia ku MONUSCO kutafuta protection. Mimi nikamwambia watu, huyu mwana kimbia tu pression ya siku moja hataweza Nouvelle Société Civile. Na vision yetu hata ipeleka mbali, tumtoe. Tuka ndio nikasema tumtoe.
Wewe ndo kaleta hilo wazo tena.
Nikamwambia sasa mwalikuwa president wa conseil d'administration bwana Maître Guillaume Gezibu. Gezibu ndo akaita réunion, akaambia watu hapana, huyu hataweza, tutie mtu mwingine. Nani?
Ifaa adjoint wake ambaye Ladusi.
Adjoint wake aende pale La Douce. La Douce alikuwa anaweza kuorganiser mariage na mambo mengine.
Sawa sawa.
La Douce ataenda pale mkamate secrétaire, ndo Misare kukamata Nouvelle Société Civile.
Kwa hivyo ndo Misare alikuja kuchukua cheo hicho cha uratibu.
Ndio, ndo hivyo.
Sawa.
Akikwambia mengine make ni uongo.
Sawa sawa.
Ni kusema sisi watu wengi walipita mikono yetu. Ndo alikamata Nouvelle Société Civile akaanza kuitumikisha, kutumika na iliinuka kama gisi uliona.
Ndio.
Lakini kulikuwa mafai zimwazimoya kwa sababu alikuwa na adjoint wake Seremba Willy, ndo alikuwa adjoint wake, lakini hakumshirikisha sana kama gisi wengine wanashirikisha wa makamu wao.
Seremba Wili ndio. Makamo wao ndio.
Na wazo uliona nimetumika na mafikiri, mambo mengi alifanya kwa jina la Nouvelle Société Civile bila kumuuliza nani alikutuma, kwa sababu ninajua kwamba kesho nitatoka, mwenye yuko chini yangu anaweza kukamata releve yangu.
Ndio.
Na ile ndio kosa tumefanya, alifanya tu mwenzetu Misare, kwa sababu yoyote ambaye alikuwa na masomo, makapasite za mzuri za masomo, Misare hangekubaliaka ajonge karibu yake.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, Misare alikuwa na kuense watu ambao wanaonekana kidogo.
Wanakuwa na masomo. Tulikuwa ba Justin Maendo, ba psychologue, tunaambia batakujongea, bakwenda kusaidia techniquement, ukitaka kubeba maître nakwambia ni na unajua peut-être entourage yake kwa leo ni entourage gani, lakini hakushirikisha sana wasomi mkazi ambazo alikuwa anafanya.
Sasa
Na ile sisi kwetu tunaisema kwa sababu